Kwa shangwe, vifijo na nderemo ndani ya mji wa Baraka amepokelewa siku ya leo makamu liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini, Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, huku akiendelesha ziara yake ambayo alianza nayo toka kijijini Makobola akapitia mjini Mboko na kwa sasa amewasili ndani ya mji wa Baraka ili kuendelesha ziara yake ile ya kuendelea kusensibiliser vijana wote ili waweze kusaidia FRDC na wazalendo ili waweze kutoa M23 ambaye anaonekana ni adui mkubwa hivi sasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mnayokwenda kumuona, na kwa upande wa mbele unaonekana ujio wa watu wengi, yaonekana Mheshimiwa makamu liwali anawasili na anatarajiwa kupokelewa na mwenye mji wa mji wa Baraka, makamo meya wa mji wa Baraka Mama Emerita Tabisha aonekana kabisa kuweza kumpokea moja kwa moja, anakwenda kumsubiria yeo.
Mimi ni Juma J Juma Masuku ambaye nakuletea matangazo haya kwenye makamera ni Ibrahim Lonja. Mtazamaji, fuata mwanzo hadi mwisho namna gani anavyokuja ndani ya mji wa Baraka kwa ajili ya kuendelea kusensibiliza vijana wote waweze kusaidia jeshi la taifa FRDC pamoja na wazalendo ili waweze kuwaondoa moja kwa moja M23 ndani ya udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Amefika mheshimiwa liwali, amefika mheshimiwa makamu liwali wa jimbo la Kivu Kusini, Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano amepokelewa moja kwa moja na makamo meya wa mji wa Baraka Mama Emerita Tabisha.
Pole pole, turudie kwanza pole pole.
Nimekuja Bukavu na message fupi kuambia kwamba kunaletwa na pia kuambia mambo haiko sawa tena, kama vile tuliweza kushuhudia uvamizi wa nchi yetu mu 1996, watoto wa mama vijana waliteseka na tukakimbia wengi, nikiwemo na mimi. Tena tukayaona mu 2008 na hadi hivi tuliendelea, tuliweza ona shida mbalimbali meme na zile serikali ambazo ziliweza kututangulia. Wale watu wanakuwa ni wavamizi, sio tena vya kutafuta kushoto kuume. Wenyewe walikuwa napinga, hata wazungu wote wanashuhudia kwamba Kongo inavamiwa na Wanyarwanda. Yenye tuko nalipa ndugu zangu, yenye natubana hapa ni wale wenzetu wa Majone waliachana fanya ile wanaita makore ya Lemera yenye ilikuwa na consacre kupana huku kote kukivu, kama ikuwe nchi hapa na asilimali ipewe wale watu, na wakawaleta wakawaonjesha asali ndani ya chumba. Ukionjesha mtu asali kobra, ukionjesha asali mchumba yako, utakuta kalikuwa na vichama chini ya kitanda, Yabuka ishile oengo yomolala na yo bele bino. Haiko hivyo jameni. Wale watu depuis pale hawapendi kuachana na Kongo, na waliona Rais Felix Tshisekedi anaanza kunyorosha mambo, hatuyaona kama projet inaandikwa Fizi na Taiwa. Ukienda Uvira unaona mabarabara, ukipita Mungomo, Ngomo inaanza kutiliwa lami. Nimefanya saa 1:30 mubarabara ya Ngomo, na ukiuliza meme bajaja inaanza panda Ngomo inapita Bukavu, mamashini zinayala. Tuko nafuatilia hiyo kazi usiku mchana kupitia governor message. Napenda kuwapatia salamu za gavana mkuu ambaye anakuwa na jina kama langu, Jean-Jacques Purusi Sadiki Profesa. Aliniambia Jean-Jacques na kutuma, alipenda naye afike na mimi hapa, lakini misukosuko mnajua haikumuruhusu na haikuturuhusu sisi wawili tutoke, lakini aliniambia utakapofika kwenu, juu kila mamba na kifuko yake, haiko hivyo? Utakapofika kwenu usalimie watoto wote wa Fizi. Wangapi wanapokea salamu jameni? Oh! Jameni, salimieni gavana Purusi. Tutakuja naye huku, antuka msijali, atafika hapa na mutamuona, na nitakuwa pia naye kwenye mlolongo na msafara. Naanza pia kusema ya kwamba watoto wa Fizi na depuis nizaliwe hapa kwa hii mji ya Baraka sijaona barabara inaharibika kama sasa. Tangu nizaliwe, nilizaliwa hapa, nikakomea hapa, na nilikuwa nikitembea kwenda kusoma na nikirudia hapa na nikija kufanya siasa hapa juu. Nilianza siasa yangu vijijini na nikaenda mjini. Sijawahi kuona kamwe barabara inaharibika kama sasa. Nilikuja na magari, niliteseka kwa kutoka. Nilitoka Uvira jana na saa 1, nilikia kufika Mboko na 20h. Kwangu mimi inabaki kilonda, ni kilonda. Kama tunafanya siasa, kama tuko wa leader, ni lazima tuungane mkono, bipande bishuke, ni lazima ile barabara itengenezwe. Niseme au nisiseme? Wale wapambe wenyewe waaminie na wajulisha hivi, kwa kazi tuliofanya kwa jumla, nikiwemo mbele, tuliweza kubahatika kuinscrire mu budget 2025 hii ambayo tuko nayo, ujenzi wa barabara kwa lami ya kutoka Uvira hadi Fizi. Soma budget utaona iko miaka yote, serikali zote zilipita, hiyo barabara haiatiliwaga hata kuandikwa, lakini imeandikwa. Ndio maana nashukuru wote, akiwemo meme waziri wa reconstruction ITPR. Ni lazima tupiganishe, bila barabara hatutoweza kuendelea. Kama kuko vita, na njoo habari nimekuya nayo hiyo, nayo ni ingine vita. Ya kwanza kabisa, na kisha nitamalizia na ya pili, ni message ya kuambia kwamba mu 2011, mwaka 2011 niliweza kugombea kama mbunge wa kitaifa, sikufaulu, lakini sauti nyingi nilizipata katika jiji letu la Baraka. Wakati walijumulisha haikuwezekana mimi kupita, wakatangaza mwingine ambaye nilikuwa nimeleta, Na sikukata kamwe tamaa, nikasema nitaendelesha kwa sababu tuko hapa juu ya kupiganisha ili tufikie lengo. Ikafika pia mu 2018 nikafanya hivyo tena, ikatokea hivyo. Kuko watu walisema ya kwamba Jean Jacques analaaniwa, wengine, lakini adui, sikiliza nikwambie, yenye ujua mwingine anajua, mie nakuwa katika siri, na kama niko na waelektere wangu sitawaficha. Yenye liderute wenyewe wanaendaka Goma wanajua rebele, wakati front iko napiganwa huko kwenye wanaita Sake, na wengine wako ngambo ya Kibumba wanahifadhi mungini. Munyarwanda, soda wa Munyarwanda alikia kutokea Kibati. Kibati ni kama hapa na kule kusnake Kibari, hapa huko Kongo na pale huko Rwanda kwele mti ya Imbo. Sasa wakati waliingia Kibati, watu wakashangala, na Kibati ni karibu na aeroport. Jeshi naenda mamisil za kupiga share za jeshi yetu zilianza pigiwa mu Rwanda. Ndio maana wazalendo walisirika, wakasema bipande bishuke, tutaenda na si hata kumasaa ngapi tuwatikise kule. Jamani, mwapigie mikono. Ni wewe baba ange batango sena. Batango sena kidogo baungwa mtutu. Na balo sena kweli bange isena nise kambo betita tukio sena kumbe. Na hiyo ndio ilitokea. Na vyenye viko nafanyika, walianza jongea ili wakamate Sud Kivu. Muliweza kusikia ambassadeur itinera wa shetani Paul Kagame ambaye alisema, Vincent Karega kwenye RFI alisema ya kwamba yeye ndio porte-parole wa M23. Ndio maana sisi hatusemi M23, tunasema Rwanda. Alisema ya kwamba kukamata Goma haiko njo nia yetu. Nia yetu ni kwenda mpaka tukamate Sud Kivu yote hadi Rais Felix Tshisekedi Tshilombo akubali kuongea na M23. Niseme nisiseme? Pale njo kuko siri. Pale njo kuko siri. Kuko watu wako naikalia mu marezo sosio kutukana Felix. Anasabu kama yeye anaikala ku Est. Anasabu kama anaikala Mufizi na hii mafasi yote luzishwaka. Wanasahau. Wanaanza tukana Felix. Wanyarwanda wako na mwambia na kumbembeleza Felix, tunakuomba kitu hiki kimaya tu, kubali kuongea na M23. Wanyarwanda waingize marejima sagisi mulionaka wakia kutugombana, sio wakina Jean Jacques kuma poste tuko wakuye wakuye wakuye, ili turudilie ile ambayo tuliona kwa ndugu zetu wa Mai Mai. Jeshi la serikali olie zipige adui, zinaenda kupiga Mai Mai, mzalendo mwenyeko nagombania nini inchi. Ili birudilie vile wenye muliona, mimi na mwa tuliviona hapa. Ukiwa na chanjo wanakukamata busiku, askari jeshi anakupiga na kufunga eti huko Mai Mai. Birudilie vile vya kusema ya kwamba bakiua kakuku kule kumilima, bajene bote wanakimbia mpaka Tanzania, ni bo wachu watu hawa. Birudilie vile vya wewe unasema hivi, unatembea maja tu. Awatana ole mtu anawacha vivyo. Bunagana Kagame anasema ya kwamba hivi vyote tusingifikia ni juu Felix hapendi kusikia. Tulianza mwambia tangu Bunagana ongea na sisi na tutaacha vita. Felix aliwaambia ya kwamba bipande bishuke, Sitazungumza na M23. Kama ni vita vitafanya miaka 100, vifanye miaka 100. Kama wataniua, kama watamuua ye Rais Felix Tshisekedi, bamuue. Mais en principe, le président de la République iko nagombania sie watu ya Est. Est-ce que M23 itaweza dominer Kinshasa? Banyarwanda wataweza banaendaka Kinshasa bo. Banaendaka Kasai. Banalombaka kwenda Equateur. Banalomba kwenda Katanga. Si banakuyoka ni hapa banayala na mwe njoo mwe bote wanabadominer. Me iko natetea anasema ni lazima budongo ya Kongo ibakie kwa Kongomani na mali ya Kongo ibakie kwa Kongomani. Jamani, mumpigie rais mikono. Ujiunge na jeshi kusudi wale watu tupiganishe. Unapotembea hivi, niko na maraporo yote ya huku. Wanajeshi wanakuwa wadogo Musidi Kivu na mutarafa la Fizi. Rais amelomba vijana, jameni, mujiorozeshe na mwende jeshini, na niko hapa juu nijue wanani watakubali kujiunga na sie. Jameni, wangapi wako tayari kwenda jeshini jameni? Tia mkono yulu. Wapatriote, wa Mai Mai wako, wa Mai Mai wako, wa Mai Mai wako. Asante sana. Nimekuya katika mlolongo wangu, nimekuya katika mlolongo wangu nikiambatana na wa Mai Mai. Mbele wakubwa wengine walikuwa naogopa. Hapa nimeinvite kwa sababu nimetumwa na Rais Felix Tshisekedi pamoja na Gavana Purusi. Niliinvite wakubwa wote wa Mai Mai Yakutumba, tukianza na Yakutumba, tukianza mtetezi Rene Biloze Bishambuke wakina Toronto, wote ninawaalika, wako hapa, mimi ndio nimewaita. Munanisikia? Munanisikia? Mtetezi kwa hapa. Mimi najua anapasha kuwa hapa Yakutumba Lala Kananda aliniambia atakuwa hapa leo. Mtetezi naye yuko hapa. Sijua kama tunatembea nao. Unajua wengine wa leader kupatia Seigneur de guerre mkono hivi walikuwa naogopa aseme Kabila atamfukuza mkazi. Ni boye ibola ba Mai Mai Kabila ukiombele macho yote ndani boni shilo kwa adui tibivyo. Babile Mosena eske bechuta Mosena na chwa o yanja bobila nimochungwa na FARDC, nimochungwa na polisi na nimochungwa na wazalendo mitukali na mitukali ya batano. Tibivyo tumekuja nao, wako hapa kugarama ya province, na mercredi tutakuwa nao pale Fizi Centre. Objectif ni moya, tunakuya kuorozesha kujua muwale wazalendo. Unaweza ndekala ndugu Reno, asante sana. Mumpige mikono.
Mikono, mikono, mikono.
Tunakuya kuwatambulisha kujua muwale wazalendo wanani wenyewe wako na serikali na wako tayari kupiganisha na kufukuza Mnyarwanda nje, na wanani wenyewe wako na sisi. Nitakwambia njoo nitashite. Sasa unaona gouverneur tena utalia mabunduki. Nataka kuambia hivi, tumekuya tutafaa kikao juu nijue na nifanye rapport wanani wako ngambo yetu jumu wazalendo. Kuna kwa wazalendo wa uongo, kuna kwa watu wanajiita wazalendo huku wako na ungana usiku na mchana na adui, haiko hivyo. Kuna kwa wazalendo wanakuwa wanapora raia na kubaka wamama.
Makamu ananipa mzigo kubwa sana.
Mzigo kubwa sana kwa sababu nafurahi kuona ya kwamba ujumbe ya serikali yetu ya Kongo ni ya kusensibiliser wa ndugu zetu wa Majimaji, wazalendo wetu kwenda Luberizi, na wakati bataenda Luberizi na waza manjia itakuwa wazi. Lakini kuujumbe ya kwanza ya Kaven wa jimbo ya kususpendre maactivités za mabarrières ndani ya tarafani Fizi, kuanzia Fizi Kalembelembe mpaka ngambo ya Manyange na kule Mamisisi, kweli jeshi letu lilirespektaka kweli, hakuna mabarrières, lakini
Kuko barrière ya jeshi ya Kongo ya FARDC. Patia colonel atuambie. Colonel, kuna unakuwa na barrière?
Hamjambo, mimi sina barrière, ni pori enye naikala wanachunga nyama, mais wasoda wanaikala kwa kuchunga sécurité mwa ile pori 8 kilomètres.
We. Eske wako natoza franga kwa motare? Wa motare muko? Hawatozi franga kwa motare? Nauliza, hawatozi franga? Colonel, nalomba ile barrière itoke, wale wajeshi wajiongeze fasi ingine tafadhali.
Nashukuru sana.
Nalomba awatoshe ile barrière ya FARDC wajiongeze fasi ingine. Haiko hivyo? Antuka niko hapa namwambia colonel ametumwa na ngazi za juu anishindikize, tungipasha kuya na commandant région, wote wako kwenye front, na namwambia haitoshi. Nilionana na wakubwa wa Mai Mai wamoja wote, wakina Rene, wakina Mayele, wakina Toronto hapa Lweba, walikuya wakasema Jean-Jacques uko leader wetu na Mungu amekuinua, lazima tukufate, tunakubali kutosha mabarrières. Waliniambia watatosha mabarrières kwa hiari yao. Mwapigie mikono.